Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma. Kuna video yake bwana hapo Ustaz Juma na Musoma akiwa analia huku anasikiliza wimbo. Anasema mapenzi yanauma vibaya sana. Mapenzi yanauma vibaya. Ustaz Juma na Musoma analia na mwaga machozi. Nani kamtenda? Nani kamuumiza? Nani kamtesa? Ustaz Juma na Musoma anasema mapenzi yanauma vibaya sana. Do. Do. Ni Ustaz Juma na Musoma analia kwa sababu ya mapenzi. Do. Tali. Tali. Hapa watu wamekuja na kuanza kushangaa. Huyu akaja akasema, jamani, mumeanza kuliza mpaka wa baba, si ndio? Ila bora sio kila siku tunalizwa sie tu. Anasema kwamba tumewakomesha. Huyu akaja akasema pia kwamba na mashavu yake kama sambusa za choroko. Huyu akaja akasema kwamba zilivyo hazina radha. Akasema kwamba kwa nini sambusa za choroko jamani? Kwa sababu kwamba wacha akomae. Okay, anasema wacha akome. Huyu akaja akasema pia kwamba kila siku gari choroko, ugari choroko. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi wa 2000 silii kama huyo mzee. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja nikufichie siri. Kwa sababu kwamba hakuna watu wanaongoza kulia kama ninyi wa mwaka 2000. Anasema kwamba si wa 60 tunalia vibunda kwamba tunalilia vibunda tulishatoka huko. Akaja akasema kwamba mwaka 2000 ogopa jidanganye. Akasema pia kwamba rafu ni chafu mtu kilichomliza mzee wa watu. Akaja akasema kama kuna miwani kama kuna miwatu inazeka vibaya basi ni huyu mzee. Kwa sababu kwamba rafu bado bado hajalia, kuteseka ni kwa zamu, akome. Huyu akaja akasema pia kwamba na bado watalia sana hizo mbuzi. Huyu akaja akasema kwamba na bado watalia sana. Huyu akasema pia kwamba nilidhani utamu wa Insta kwisha habari baada ya kuona picha ya Harmonize na Diamond Platnumz, kumbe bado kuna tamu zingine. Akaja akasema halafu kabla kulia muwe mnaangalia hizo sura zenu, maana msitutafutie dhambi za bure sisi. Akaja akasema yani na Ramadhani hii wana tupostisha wanatupatisha dhambi za kuwacheka. Akaja akasema kwamba kubwa zima lakini hovyo. Akaja akasema analia Harmonize na Chibu kupatana. Akaja akasema kwamba ila naro jito zima hovyo. Akaja akasema kwamba jamani na yeye ni binadamu hivyo. Akaja akasema pia kwamba mmemfanya nini sponsor? Akaja akasema pia kwamba sponsor anatafuta followers huyu, anatafuta uswahili, anatafuta ushauri wa Mama Chanja. Kwa sababu kwamba aliona libaba likubwa unalia kisa mapenzi, kanywa double kiki, ikuzibua akili, ukatafuta pesa na mishavu yako hiyo. Akasema pia kwamba akamtagi pale huyu ni official Jandi, akaja hebu njoo bwana, umchukue bwana wako hapa. Akasema pia kwamba akichoka kutafuta ustaa basi atarudi nyumbani. Kwamba akichoka kutafuta ustaa basi atarudi nyumbani. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba da, nimecheka sana. Akaja akasema pia kwamba he, akome sasa nalia nini? Akaja akasema ni kweli babu usilie, ni ulimbukeni wake wa muziki wake ndio umeishia hapo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba huyu jamaa kwamba huyu jamaa alizwe tu, angejua atumfagilii duniani hapa, we acha tu. Pia akaja akasema pia kwamba he, anasema kwamba kakoma analia nini? Akaja akasema kama hujapata connection ya Slay kuja DM. Kwa sababu kwamba we baba anasema si Si unakuaga na una mdomo sana, leo yamekukuta. Anasema yamekukuta yapi? Anasema kwamba mchambe huyo mtu anamaliza kwamba anamaliza tumjue mbwa kala banda. Ana maana gani huyo? Akaja akasema pia kwamba huyu ni mama chanja kabisa jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba maskini inasikitisha sana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba itakuwa watoto wa mwaka 2000 maana vitakuwa vishampiga tukio mzee wa watu, maana sio kwa kulia huko. Yakaja akasema kwamba hadi wazee wanaliaga kumbe. Yakaja akasema pia kwamba fyu upuuzi mtupu. Yakaja akasema pia kwamba kupatwa kwa mbaba kama si kwa jua. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba kumbe na wewe unapenda kumbe. Yakaja akasema kwamba wengi wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo mbalimbali ikiwemo mikosi, nuksi, kukosa bahati, kutoheshimika, kukataliwa, kutofanikiwa kwa kile unachokifanya, maradhi sugu, ndoa mbaya, magonjwa, kutupiwa pamoja na kutopata usingizi, kutokuwa na bahati ya mapenzi, kila siku ni kukataliwa tu, kuna furaha ndani ya nafsi yako, kila leo ni kugombana na mpenzi wako tu, haujui chanzo ni nini. Umekuwa na mtoto mwanafunzi ambaye hakumbuki darasani amesoma nini, anasoma kwa juhudi na hafanikishi, hajawahi kufaulu mitihani yake yote. Wengine wamekuwa wakijiuliza wapi watapata suluhisho la mali, ulinzi pamoja na utajiri wa haraka usiohitaji kafara wala kumdhuru mtu. Kuwa na mvuto katika biashara na ulinzi wa biashara pamoja na pesa yako. Tafadhali wasiliana nasi. Kumbe tangazo hili. Haya bwana. Watu wanatafuta hela.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.